Haya, haya, twende, twende, twende. Twende, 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 twende. Wewe simama tu. Yesu ni Bwana. Unaweka vigelegele kidogo jamani. Mungu wa neema, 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 Yesu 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 wa neema. Hallelujah. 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 Wapi shangwe na vigelegele? Shangwe na vigelegele. Shangwe na vigelegele. Oh. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuimba, tukaimba, tukaimba, tukaimba. Hallelujah.
Amen.
Lakini pia tunahitaji mafundisho.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuchukua nafasi hii kukushukuru wewe ambaye umekuja asubuhi ya leo ili Bwana akaweze kuhudumia moyo wako. Hallelujah. Ombi langu ni kwamba ukaweze tu kuandaa moyo wako, maana tuna mtumishi wa Bwana katika nyumba hii ambaye Bwana ameandaa ili akaweze kuzungumza na mioyo yetu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie vile yuko, angalia kinachotoka ndani mwake. Haleluya. Kile kinachotoka ndani mwake ndio kinafaa. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yake hayafai. Outside appearance doesn't matter. But whatever is coming from inside him, it matters a lot. Hallelujah. Na unapozingatia hayo, ninajua utatoka ukiwa umebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza wakati, naomba tu kama hujatoa dhabihu yako ya madhabahu ukaweze kuweka katika yale madhabahu tunapojiandaa kumleta mtumishi wa Bwana. Kama umeingia umechelewa, ingia tu kwenye mfuko wako ukaweze kuweka dhabihu yako katika yale madhabahu, ili madhabahu haya yakaweze kuzungumza na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Nimeongea na askofu asubuhi, akasema kwamba niwasalimie. Bwana asifiwe. Amesema niwasalimie na anawamiss. Haleluya. Kwa hivyo jua tu anawamiss na amewasalimia. Haleluya. Wangapi wanamiss? Haleluya. You are wonderful people.
Mungu awabariki sana na awatende mema. Basi weka tu mikono yako pamoja tunapomleta Pastor Steven akaweze kunena na maisha yetu asubuhi ya leo, na Mungu atatubariki.
Naomba tukapate kuketi katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamshukuru Mungu kwa wakati huu ambao Mungu ametupa mimi na wewe kuwa katika nyumba yake katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukamshukuru Mungu kwa makofi kwa kazi anafanya ndani ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukapate kumshukuru baba yetu mahali alipo na mama yetu ambaye tulia katika nyumba naye kwa makofi kwa kazi ambayo pia wanafanya katika nyumba hii. Mungu akapate kuwatenda mema na Mungu akapate kusimama pamoja nao. Nataka ukapate kujishukuru kwa makofi kwa nafasi wewe mwenyewe, kwa Mungu kukusaidia kuwa katika nyumba yake sio kawaida. Najua wengi wamejaribu wakapate nafasi lakini hawajapata. Sio eti kwamba hawataki, lakini hawana uwezo, lakini Mungu amekusaidia. Nafasi nataka nikapate kunyenyekea. Ni mwana wa nyumba hii chini ya baba yetu Ratori na mama yetu ambao wanayotulea kama watoto katika nyumba, na sio kawaida, ni neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. So naamini kwamba kwa nafasi Mungu anaenda kutusaidia kupitia kwa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Basi maandiko yangu yanatoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Naamini kwamba ni story ambayo wengi tunaijua sana, lakini kwa leo nataka kwamba tukapate kuhimizana kupitia kwa yale maandiko, na naamini kwamba utabarikiwa. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Now there was a certain man in Ramathaim Zophim, Mount Ephraim. His name was Elkanah, the son of Jeroham, the son of Elihu, the son of Tohu, and the son of Suph, an Ephrathite. He had two wives. The one was Hannah, and the name of the other Peninnah. And Peninnah had children, but Hannah had no children.
Mstari wa 7, and as he did year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her, therefore she wept and did not eat. Verses 10, and she was in bitterness of soul, and prayed unto the Lord, and wept sore. And she vowed a vow and said, O Lord of hosts, if thou wilt indeed look on the affliction of thy handmaid, and remember me, and not forget thy handmaid, but will give unto thy handmaid a man child, then I will give him unto the Lord all the days of his life, and there shall no razor come upon his head. And it came to pass, as she continued to pray before the Lord, that Eli marked her mouth. Now Hannah, she spake in her heart, only her lips moved, but her voice was not heard. Therefore Eli thought she had been drunken. And Eli said to her, How long wilt thou be drunken? Put away thy wine from thee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru asubuhi ya leo kwa nafasi hii ambayo umetupa. Ni nani aliye kama wewe ukapate kuinuliwa, ukapewe sifa katika kiti chako cha enzi, maana kuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Mioyo yetu Bwana inakupenda, inakutukuza, tukijua kwamba Bwana tu hapa kupitia kwa maandiko haya kwamba ukapate kutubariki, ukutane pamoja na maisha yetu Bwana, ukapate kutuponya, ukapate kutulinda na ukapate kutujenga kama watoto wako. Ni nani aliye kama wewe? Nimesimama kama chombo mfalme Bwana, nikatumike juu ya watu wako. Naomba Roho wako Mtakatifu kwamba akapate kushuka, akanene pamoja nasi na akatuelekeze katika sehemu hii. Bwana lako likapate kuinuliwa, likapewe sifa, maana unatosha. Pokea utukufu, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, mtu akapate kusema amen. Hakuna Mungu kama wewe,
Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
oh, hakuna Mungu kama wewe,
hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe,
oh, hakuna Mungu kama wewe, Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, oh, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Bwana, hakuna mwenye nguvu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba Mungu kama Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna. Hey, Bwana anaweza. Nani aliye kama yeye? Bwana kama wewe, hakuna Bwana Mungu kama Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Baba. Katika Samueli wa kwanza mlango wa kwanza, Biblia inasema kuhusu mtu mmoja ambaye anaitwa Elikana. Elikana, Biblia inasema kwamba alikuwa na wanawake wawili, na wakati ule Biblia inasema kwamba ndipo yakapate kutimia mapenzi na maandiko ya Mungu. Wote walikuwa sawa katika machoni pake, wote alikaa nao kama watu wake. Lakini habari ni ya kwamba wakati walipokuwa wanaendelea kuishi, najua kwamba kuna kitu Elikana alitarajia kutoka kwa watu wake, lakini Biblia inasema ya kwamba basi katika hao wote wawili hawakukuwa sawa. Biblia inasema kwamba kwa muda aliyokuwa amekaa nao, basi mmoja ambaye aliyekuwa anaitwa Penina akajaliwa kupata watoto. Biblia inasema ya kwamba katika uzao wake Ana, Mungu akapata kuugusa kidogo, akapata kusimama. Wakati walipokuwa wanaendelea kuishi, Hana akajiona ni kwamba hayuko sawa katika machoni pake. Biblia inasema ya kwamba walipokuwa wanaendelea kuishi, kitu kimoja kilichokuwa ndani ya Hana ilikuwa ni kwamba ni kumtafuta Mungu ndani ya maisha yake. Biblia inasema kwamba hakuchoka ndani ya maisha yake kumtafuta Mungu. Na ninakuja na habari leo kwamba usichoke kumtafuta Mungu ndani ya maisha yako, maana wakati wake waja katika jina la Yesu Kristo. Wakati wake waja, kamngoje ndani ya maisha yako, kamngoje ndani ya njia yako, kamngoje ndani kwa kila jambo nalifanya, yatakuja kutimia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Habari ni kwamba Penina akapokea watoto, na wakati alipokuwa amepokea watoto, Biblia inasema ya kwamba akamea kiburi ndani ya maisha yake, maana alikuwa mbele ya Anna. Biblia inasema kwamba siku zote alipoamka alimuona Anna sio kitu machoni pake, lakini Biblia inasema kwamba kilichokuwa ndani ya Anna hakikukuwa ndani ya Penina. Katika jina la Yesu Kristo, kilichokuwa ndani ya Anna kilikuwa ni cha milele. Kilichokuwa ndani ya Anna kilikuwa ni cha kutia nguvu. Kilichokuwa ndani ya Anna kilikuwa ni cha protection. Kilikuwa ndani ya Anna kilikuwa ni eternal. Kilichokuwa ndani ya Anna kilikuwa ni kitabu mbele kwa mbali. Katika jina la Yesu Kristo, Biblia inasema ya kwamba hakuchoka, hakuchoka kumtafuta Mungu, hakuchoka licha ya kuchekwa, licha ya kuangaliwa ubaya, hakuchoka, alitekelea kumtafuta Mungu. Nimekuja na habari ya kwamba kamngoje Jehova, wakati wacha ndani ya maisha yako, wakati wacha. Usichoke my brother, my sister. Haijulikani kwamba ni leo ama ni kesho, lakini habari ni kwamba inakuja kutimia ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yacha kutimia. Oh, shakatalaba in the mighty name of Jesus. Penina akamwangalia Anna akamcheka. The Bible says she provoked her. Oh my God, but she didn't know kwamba Anna kuna kitu anajiunganisha nacho. Hey my God, Biblia inasema kwamba katika mlima hakukosa. Oh my God, umekuja katika mlima asubuhi ya leo ukakutana na Jehova. Umekuja katika mlima asubuhi ya leo ukakutana na Jehova. Hakuchoka kumtafuta Jehova, hakuchoka kuenda kwa mlima ambacho Penina hakujua. Watakuangalia vile ulivyo, lakini kilicho kwako hawatajua. In the mighty name of Jesus, waweza kuchekwa leo, lakini kesho utawacheka. In the mighty name of Jesus, waweza kutakaliwa leo, lakini kesho utakubaliwa ndani ya maisha yako. Hey my God, wakati waja kamungoje, my brother, my sister, kamungoje ndani ya maisha yako, kamungoje, kamungoje, kamungoje Jehova anakuja, kamungoje, atatimiza, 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 atatimiza. Asiangalia umbo wa watu, asiangalia mambo ya watu, angalia watoto wake katika nyumba, angalia watoto wake.
Yesu acha, atakutana pamoja na, atakutana hitaji lako, atakutana na hitaji ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Wakati ukafika, Elikana mwenyewe bwana yake alipomwangalia akaona ni kama mtu amechanganyikiwa. Watakuona amechanganyikiwa, lakini wangoje inakuja. In the mighty name of Jesus. Akamuona ni kama mtu amelewa. Oh my God. Akaenda akamuuliza, je, kila siku wewe unakaa ni kama mtu umelewa ndani ya maisha yako? Lakini Ithangana alikuwa analewa kileo cha Jehova ndani ya maisha yake. In the mighty name of Jesus. Hawakuelewa chochote, hawakuelewa connection yoyote ambayo ilikuwa inaendelea between Hannah and the God. In the mighty name of Jesus. Kwa sababu Jehova alikuwa ameweka destiny yake kwake. In the mighty name of Jesus. Alikuwa anangoja wakafanya kila kitu wanachokifanya, wakamtemea mate, wakamkatae, wakamtusi. Wakati Mungu anaandaa mambo yake kwake, in the mighty name of Jesus. Na baada ya hiyo basi akapata kujitokelezea. Bwana atatokea ndani ya maisha yako. Bwana atatokea. Bwana atatokea katika hali yako. Bwana atatokea katika hitaji lako. Bwana atatokea ndani ya nyumba yako. Bwana atatokea. Bwana atatokea. Bwana atatokea. Bwana atatokea katika jina la Yesu Kristo. Hana akafanya vow mbele ya Mungu, akamwambia Jehova, sasa naongezea haya, naongezea haya, chochote ambacho utakachokiachilia ndani ya maisha yangu nikakitoa mbele za. Ndipo akararua moyo wa Jehova. Ukifikia Jehova kwa moyo, ina maana kwa hakijalishi nini kimesimama, haijalishi nini kimepiga, ukimfikia Jehova kwa moyo, Jehova hushuka mwenyewe, Jehova hushuka mwenyewe, Jehova hushuka mwenyewe, Jehova hushuka mwenyewe, Jehova hushuka mwenyewe. Wasipokuambia jirani, wasipokuambia wa karibu na wewe, Yehova hushuka mwenyewe. Ukishamfika kwa moyo, akaona amemfika kwa moyo, anakafika Jehova kwa moyo, akamwambia Jehova, upweke huo utaisha bure, lakini utakaponibariki, utakaponipa chochote kama mwana ndani ya maisha, nitamtoa kama baraka kwako. Akararua moyo wa Jehova. Akararua moyo wa Jehova. Wanakaona hapa lazima nikapate kushuka, nikapate kutendea mwanangu. Ina matunda moja kwanza. Wakati unapofikisha Mungu kwa moyo, yeye hushuka mwenyewe, yeye hushuka, yeye hushuka, yeye hushuka, yeye hushuka, yeye hushuka, yeye hushuka, akaja akakutendea. Yeye hushuka, yeye hushuka, Yehova, yeye hushuka. Bwana hushuka, Bwana hushuka, Bwana hushuka, Bwana hushuka. Huo Enda katika maisha ukapitia changamoto ambapo siko hazikosekane ndani ya maisha yako, lakini ukishafikisha Jehova wa moyo, yeye hushuka, yeye hushuka, yeye hushuka. Naomba akakushukie, akakushukie siku ya leo, akakushukie, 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 akakushukie ndani ya maisha yako, akakushukie, akakutane pamoja na wewe, akakushukie. Bwana anaweza. Yesu akawaambia wanafunzi wake katika Yohana Mtakatifu, ukisoma 17 kuendelea mbele, yeye anasema kwamba wengi mtatemwa, wengi mtakataliwa, utapitia katika majibu, lakini jua ya kwamba nipo na ninakuja. Wana ufalme wa Mungu ni wenu ndani ya maisha yenu. Changamoto utapitia, oh my God, milima utapita, in the mighty name of Jesus Christ. Opposition utakutana pamoja nayo, lakini nakuletea habari asubuhi ya leo kwamba kamungoje Jehova, kamungoje Baba, kamungoje Simba wa Yuda, kamungoje, kamungoje, kamungoje. Huenda umechoka ndani ya maisha yako katika safari hii, huoni kitu chochote, na kuletea habari, kamungoje, kamungoje, kamungoje Jehova, wacha kamungoje ndani ya maisha yako, kamupe tu wakati. In the mighty name of Jesus. Hana akalia, alipolia wana akaona kwamba hapa niko na nafasi ndani ya mwanangu, niko na nafasi ingine, niko na la kutenda, niko na la kufanya. In the mighty name of Jesus, kamupe wakati, kamungoje ndani ya maisha yako, usiangalie chochote. Oh my God, watu wana tabia ya kucheka wengine, watu wana tabia ya kukataa wengine, wengine wana tabia ya kupea watu majina kulingana na situation wanaipitia. Na mighty name of Jesus, Elikana akasema huyu amelewa ama nini? Huyu ni mlevi ama nini? Hakuelewa chochote ambacho kinaendelea ndani ya Hana. Oh my God, nikajua kwamba kumbe Jehova anapofanya kazi nasi hafanyi mtu, haambii mtu, anafanya kwa ajili ya maisha yako wewe wenyewe ndani ya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Kamungoje ndani ya maisha, kamungoje my sister, kamungoje my brother, kamungoje, kamungoje anakuja, kamungoje ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus. Kamungoje, sio mwepesi wa hasira. Oh my God, sio mwepesi wa kukataa watoto wake. Mtu akiwa wazi, wana huingia na kutenda kila anachotaka ndani ya maisha yako. Kamungoje anakuja, kamungoje my brother, kamungoje in the mighty name of Jesus. Biblia inasema ya kwamba ni Mungu alikuwa tu ameweka alama akasema isitendeke. Tofautisha na kitu ambacho Mungu mwenyewe ameweka kisimame kwanza na kile ambacho watu wanasema kitakuwa. Tofautisha vile vitu ambacho ameweka mwenyewe saa zote mwenyewe, tena anaifunguliwa kifunguo chake kina matu na kwa chochote ambacho mwenyewe amesema ngoja kitakuja kuwa. Hawakuelewa kwamba ni Mungu
Alikuwa amesema tu Hana, ngoja kwanza, wakafikiria amesaliwa nayo. Oh my God, wanadamu, wanadamu, wanadamu na wakwa, wanadamu na kwao. Oh my God, watafikiria mambo mengi. Hey, so akasema ngoja, kitakachotoka kwako sio cha kawaida vile wanavyoona. Najua Penina alizaa, lakini mikora alikuwa nayo katika nyumba yake, uzao yake ilikuwa mikora. Oh my God, kisichokuwa na kitu chochote ndani ya maisha yao, na hata hakijawahi kuelimika, hakijawahi kuhesabika katika Biblia. Kilichotoka kwa Ana, oh my God, my God, makayapaka, kilichotoka kwake kimesababisha tuwe jinsi tulivyo ndani ya maisha yetu, kimesababisha tukabadilishe, kimesababisha, oh my God, tunamuita Mungu ndani ya maisha yako. Ngoja, wait upon the Lord, wait upon him. Kamngoje my sister, usiangalie watu, maana hakuna Mungu alikuita na mtu ndani ya maisha yako, alikuita wewe peke yako. Kamngoje ndani ya maisha yako. Wana unapojaribu kukutana watu, haiwezekani ndani ya maisha yako. Ni maneno watakuongelea tu, ni maneno watakutupia tu, na hata wengine ni waolokole, wengine wanasema wameokoka, lakini hawatakwama kukutupia maneno, hawatakwama kukufitini, hawatakwama kukukejeli. Nimekuja na habari njema kwamba kamngoje Jehova ndani ya maisha yako, kamngoje Baba Simba wa Yuda, kamngoje Baba akashuke, kamngoje Baba, amngoje Baba akashuke ndani ya maisha yako. Anaweza kukufariji ukaridhika. Anaweza kukufariji ukaridhika ndani ya maisha yako, akaweza kukupa amani isiyo ya kawaida, ambayo sio viwango ya wanadamu ndani ya maisha yao. Wanakisha shuka hufanya kile ambacho hakijawahi kufanyika ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Kamngoje sister, kamngoje baba, kamngoje mama, yuacha in the mighty name of Jesus. Kama alishuka kwa Ana, kama alimtembelea Ana, je, na wewe mtoto wa Mungu basi atashuka kwako ndani ya maisha yako in the mighty name of Jesus. Atashuka, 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 atashuka. Wakati Yusufu alipokuwa katika safari ya kuconnect na Mungu, wakwao aliposaliwa nao walimwona ni kama anajifanya ndani ya maisha yake. Siku moja wakapanga, wakamuangamiza, wakamuuza katika mikononi mwa Misri. Wakaenda kuambia baba yao kwamba huyo mkijana ambaye unayependa, basi wanyama wameshamula ndani ya maisha yake. Ina majina moja kwa Biblia inasema kwamba walipomuuza katika mikononi wa Misri akapata kibali, na wakati alipopata kibali hakukukosa tribulation, hakukukosa na majaribio, hakukukosa na challenges. Zilikuwa pale pale zinamngoja, zikamngoja katika nyumba ya Potifa. Bibi ya Potifa siku moja akamtamani, akasema huyu lazima nikapate kulala naye. Lakini alichoona Yusufu ndani ya maisha yake, akaona kwamba hii ni destiny, nikijaribu destiny itaharibika. Oh my God, usibadilishe mawazo. My sister, my brother, usibadilishe mawazo, usibadilishe mawazo, usibadilishe. Kamtazamia Jehova ndani ya maisha yako.
Kamtazamia Mungu. Yusufu akaona hapa sitakaa, licha ya kuwa na mambo mazuri. Biblia inasema kwamba siku moja bibi ya Potifa akamweka mtego, na alipomweka mtego, Biblia inasema kwamba Yusufu alitoka mbio akatoroka. My brother, unapoona kwamba kuna mahali pa kufai panaweza kuharibu destiny yako na Mungu, toroka ukatoke. Ina maji na moja kwa kama mahali ambapo utakutana na destiny yako, kama mahali ambapo utakutana na muujiza wako. Ina maji na moja kwa akatoroka. Biblia inasema kwamba akawekwa ndani ya jela. Alipoona kwamba haja succeed, akabadilisha the story. So kubadilisha story is just there. Bwana asifiwe sana. Mimi ndio nitakaye kujua, lakini yule mtu ambaye hakujui atabadilisha tu story. Bwana asifiwe sana. Watabadilisha story. Watabadilisha story. Atakuja akwambia nimeona bibi yako na mtu. Na wewe mwenyewe unajua kwamba bibi yako ni mtu mwaminifu. Nimeona bwana yako amesimama mahali. Na wewe mwenyewe unajua kwamba bwana yako ni mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Watakubadilisha wewe ni mwizi, lakini ni hali Mungu anajua wewe sio mwizi. Na itakapcha waweza kuadhibiwa, waweza hata kuwekwa ndani kwa sababu ya ukora. Lakini alicho connect Mungu na wewe hakitatoka. Haya yote yatakuja na yakapite, yatakuja na yakapate kwenda, lakini ya Mungu yatatimia. Wakati Yusufu alikuwa katika jela, akakutana na watu wawili ambao waliokuwa na ndoto na wakataka mtafsiri. Na kumbe Yusufu mtafsiri wa Mungu, hekima ilikuwa ndani ya maisha yake. Akasema semeni ndoto wenu. Akawatabiria ndoto yao. Na alipowatabiria ndoto yao, Biblia inasema ya kwamba yakaja yakatimia vile alivyokuwa amenena. Na walipotoka, Yusufu akawaambia, na mnapoenda msinisahau. Lakini walipotoka wakasahau. So kuna watu utawatendea mema lakini hawataongea uzuri wako. Kuna watu utawasaidia lakini watakachokurudishia ni matusi. Kuna watu utawatetea lakini wakishatoka watakataa sio msaada wako. Yote yatakuja, inaitwa challenges ndani ya maisha ya watu watoto wa Mungu. Lakini ngoja Jehova anakuja. Akishakuja yote walioweka wasi itabadilika kwa ukora. Basi wakakaa. Biblia inasema kwamba miaka mbili, walipokaa miaka mbili, Biblia inasema kwamba sasa mfalme wa Egyptian wenyewe akakuwa na ndoto. Na alipokuwa na ndoto, Biblia inasema kwamba wakatafuta watafsiri wote, mji yote, hakuna hata mmoja aliyetoboa siri ya Herode. Biblia inasema ya kwamba basi wakakuja wakagundua wale waliotoka baada ya miaka mbili. Just tell me, 2 years in the cell, how much Joseph suffered in the hand of bad people. Ni wakati mwingi. It signifies kwamba hata tunapoishi ndani ya maisha yetu tutakuwa na mambo kama hayo. Hayakutokosekana kuwa, lakini nakutia habari kwamba kamngoje Jehova ndani ya maisha yako.
Kamngoje mfalme wa wafalme anayetenda, anayekuwa na jibu ndani ya maisha yako, atapata kukutendea. In the mighty name of Jesus. Biblia akasema kwamba akaenda kwa wote, akamwambia kuna mtu mmoja
tulimwacha katika jela. Haya mambo yote yenye unafanya hii anayajua. Akaamrisha, enda mkapate kumtoa.
So katika maisha ya Joseph kulikuwa na kupanda na kushuka.
Bwana asifiwe sana.
So sometimes usione umeshuka
ukaanza kujiuliza maswali kwa Mungu, what is not happening? Press on.
Press on. Press on my sister. Sio ya kwamba ni ya kawaida. Kama kutukwana umetukwana sana, funga sikio. Bwana asifiwe sana. Kama kukatalia mahali, kataa pale,
enda. Bwana asifiwe sana. Ikiwa ni kwa ajili tu ya kazi ya Mungu unakataliwa, toka uende. Maana mahali pale sio pako.
Kuna mahali pako pa destiny ndani ya maisha yako. Panakuja ambapo hapana shaka, hapana maswali yoyote. In the mighty name of Jesus.
Wakaleta Yusufu. Walipoleta Yusufu, akamfafanulia vitu yote. Akafafanulia mfalme vitu yote kwa hekima ya Mungu. Mungu huwa haachi watu hata ukiwa kwa shida. Mungu huwa haachi watu hata kama watu wanakutukana.
Mungu huwa haachi watu kama wanadamu. Dada yako, mama yako, baba yako anaweza kukukataa, lakini Mungu hawezi akakukataa ndani ya maisha yako. Akishakwama na wewe, atakwama na wewe. Watu wanakuona kama kitu kibure, lakini Mungu kuna kitu anaunda ndani ya maisha yako. Maisha my brother, kamngoje, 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 usichoke. Tumefika wakati ambapo watu wengi watapoteza imani, watarudisha mawazo kwa wanadamu, watarudisha mawazo kwa vitu. Wanapovikosa watamtukana Mungu. Lakini nakuletea habari kwamba ngoja Jehova anakuja, ngoja Jehova anakuja ndani ya maisha yako. Ngoja Jehova anakuja, ngoja Jehova atakutendea, ngoja Jehova atakuhifadhi, ngoja Jehova atakupa amani, ngoja Jehova atakuelimisha, ngoja Jehova atakuinua ndani ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Alipomaliza kutafsiri ndoto, Biblia inasema ya kwamba mfalme akamuweka kuwa mkuu wa nchi ya Egyptian
yote.
Wakati yale ambayo aliyokuwa ametafsiri yalifanyika Egypt na yakafanyika kwao mahali alizaliwa
pote.
Biblia inasema kwamba watu wa kwao wakaanza kutafuta chakula. Kwa hekima ya Mungu mfalme akamwambia Yusufu, kwa sababu umetafsiri hii ndoto, basi wewe kusanyeni chakula chote na ukaweka katika ghala moja, itakuwa inalisha watu. Na aliyekuwa mkuu ni Yusufu. Biblia inasema kwamba wakwao walikuwa na njaa mpaka wakaanza safari ya kwenda Egypt. Hawakujua wanapoenda Egypt watakutana na Yusufu.
Bwana asifiwe sana. Wakikuangusha watakuja wakakuona juu. Ina macho na macho kwa. Wakikukataa watakuja wakakuona na watakubali kwa nguvu zao zote. Ina macho na macho kwa.
Wakaja pole pole, hawakujua waliyemwangusha kwa shimo wakamuweka katika mikononi ya Wamisri. Ni yeye ndiye amesimamia chakula chote. Biblia inasema kwamba walipofika, aliyewa-identify sana ni Yusufu. Hawakujua Yusufu ni nani, maana mwili ambayo waliomuona ya kwao haikukuwa ile,
sura
waliomuona ya kwao haikukuwa ile. My brother, my sister,
ngoja Mungu. Watakupoteza, watapoteza sura yako, watapoteza afya yako,
lakini hutasahau kile ambacho wamekufanyia
ndani ya maisha yako. Siku zote unapowaona unajua huyu mtu alifanya mambo fulani.
Yusufu akaona, lakini akawajaribu. Kitu kilichoingia Yusufu, alilia. Alipoona alilia. Naamini kwamba alilia kwa sababu amemiss jamii yake, ambapo wao wenyewe walifanya akapate kuwakosa, lakini hawakumjua.
Hawatakujua, hawatakujua, hawatajua watoto wako, hawatajua nyumba yako, hawatajua chochote ambacho unachokifanya, lakini utawatambua kwa sura na kile ambacho walichofanya. Biblia inasema kwamba Hana akapokea mtoto. Alipompokea mtoto, I don't know what Penina talked about, and it was the end of story. Sasa habari ni kwamba wakati Mungu anapanga story kwako, itakamilika katika jina la Yesu Kristo. Ilikuwa mwisho wa kicheko, ilikuwa mwisho wa kudharauliwa na alichozaa ndani ya maisha yake. The Bible says kwamba kilikuwa etano ndani ya maisha yake. Utafanyiwa etano, utafanyiwa etano, utafanyiwa kitu cha milele, utafanyiwa kitu cha milele cha kupika watu na kutoa ndani ya maisha yako, maana umemngoja kama mtoto wake.
Yusufu akalia ndani ya macho yao. Hawakuelewa nini analia, hakuambia. Akajaza chakula na akawarudishia pesa zenye walimupa, akaweka ndani. Wakaenda. Wakafika kwenye wanaona pesa siko ndani. Wakaanza kujishukushuku. Hawakuelewa kitu chochote ambacho kinachoelewa. Wakati utakapomupa tu kitu atashishukushuku. Haelewi ni wewe ndio umefanya ama kuna mtu mwingine. Ni wewe ndiye alifanyia mambo mabaya ama ni kama amekosea. Wakaanza kujishukushuku, lakini njaa haikuisha. Nashukuru Mungu kwa sababu kitu ambacho huwa anafanya kwa wale ambao wanakejeli watu wa Mungu, anafanyanga shida ambayo haiishi. Inakuja, inaisha kidogo, inarudi. Mpaka wakaona tu msaada wa Mungu ule ndio uliwasaidia. Hata kama kuna mtu ameshawahi kuponywa hapa na baba yetu, lakini ameshawahi kukejeli, atarudi tu. Atarudi kupiga magoti. Kama kuna kitu umeshaifanyia mtu lakini hajawahi kukushukuru, anakuona kama takataka, atarudi kwako. Wakaenda wakakula ikaisha. Wakapanga kurudi. Ule walipanga kurudi, wakaona pesa zilikuwa ndani. Wakasema ama hao watu wanaenda kushika, wakaendelea. Waliporudi akawapa mtihani. Ndugu yako yenu wenyewe anaitwa Benjamin yuko wapi? Neti wakaishiki. Alijua aje Benjamin? Network haishiki. Akajaza chakula wakarudi tena. Wakaenda kumwambia baba yake kwamba kuna mtu ameitisha Benjamin. Hawajui kitu chochote kinaendelea. Lakini Yusufu anaweka tu kwa jaribio tu. My sister, my brother, ngoja Mungu. Ngoja Mungu. Ngoja Mungu ndani ya maisha yako. Waliporudi next, akasema sasa nabaki na huyu, nyinyi endeni. Wakashika mikono kwa kichwa. Akasema baba yetu atafanya nini? Kama wa kwanza alipotea na wa kwanza ndiye huko tu, wamesimama pamoja na yeye. Yeye ndiye aka na wajaribu jaribu. Hawaelewi na hawatakuelewa, maana hawatafikiria ni wewe. Ndio maana unapobarikiwa watasema una majini. Ndio maana Mungu akikuina akiinua huyu mtu ako kwa majini. Siku moja mimi nikaambia kwamba niko kwa kanisa ya majini, niko town hapa. Na mimi mwenyewe jini sijawahi kuiona, nafukusanga kila siku. Sasa nikauliza. Yaani wanadamu wanarogwa mpaka wanarogwa na akili wanasahau Mungu. Na Mungu anawalinda ndani ya maisha yao. Sasa jini yenyewe mimi nafukuza.
Mimi mwenyewe nafanya hata baba yetu ameshawahi kuambia hapa ni mahali pa majini, hapa kwa madhabahu. Akikaa tu hapa hivi watu wanaanguka upande hii. That's what. But Mungu hatakwama kufanya yale ambayo amepanga ndani ya maisha yako. Waliporudi alijiruhusu kwanza, akatoka akaenda nyuma, akalia, hawa nitawaunganishaje na kwangu? Ni watu wa kwangu. Watu wa Mungu huwa hawapepi hasira. Watu wa Mungu huwa hawapepi vikwazo. Kila siku Mungu ameweka ndani ya moyo ambao unanyenyekea, moyo ambao unaokubali kila mtu, awe mchafu awe nani, unamkubali ndani ya maisha yake. Bwana asifiwe sana. Kamungoje Mungu. Wakati unapomngoja Mungu, mtu hudevelop imani ndani ya maisha yake. Mtu ambaye anayemngoja Mungu huwa angoji akisubiria kutoka kwa watu, anangoja kusubiria kwa Mungu. So kinachomsaidia akasimame kungoja kwa Mungu, anakuwa na ile faith ndani ya maisha yake, akisema one day I will meet God. Though they are talking, though they are insulting me, but I'm waiting upon the Lord. And when I wait upon the Lord, he developed the faith in the life. Na hii imani ndio itakayombeba, ambayo inabeba kila kitu ndani ya maisha ya watu ambao wameokoka katika jina la Yesu Kristo. Imani ikishaingia kwako, my brother, unapomngoja Mungu, mtu hataelewa, ataona vikifanyika kwa ile imani ambayo ameweka kwako wakati unapomngoja kama mtoto wake. Ndio maana Biblia inasema kwamba without faith you cannot please God. It is impossible. It's impossible. So as we wait upon the Lord, we develop faith. Bwana asifiwe sana. Vitu ya Mungu iko tofauti, my sister, iko tofauti sana. Vitu ya Mungu iko tofauti. Viko tofauti kabisa. Sio kama ya wanadamu, viko tofauti. Mungu akishaingia kwako, vitu vinafanyika tofauti. Nitasoma katika Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Be aware of the challenges ambazo unazokutana pamoja nazo, na ukajua kwamba ni ile inakuja kukutia nguvu wakati unapomngoja Mungu ndani ya maisha yako. Be aware of the challenges wakati unapomngoja Mungu, isije ikakubadilisha mawazo ukarudi nyuma, isije ikakufanya ukatoa link kwa kile ambacho ulichoweka kwa Mungu. Namba 2, kinachofanyika ndani ya maisha yetu tukimngoja Mungu is humility, unyenyekevu. Ukiona Mkristo ndani ya maisha yake sio mnyenyekevu, ni mtu labda anamtafuta tu Mungu kwa juju. Mungu huwa ananyenyekeza watu wake. Bwana asifiwe sana. Katika matendo ambayo tunayafanya na kwa kila jambo ambalo tunalifanya. Ukikuta Mkristo ndani ya maisha yake, yani hata yani ni kama yani uelewi is a born again or not born again. Usiulize maswali, maana labda anangoja kitu kingine. Lakini wanaomngoja Mungu, unyenyekevu huingia ndani ya maisha yao. Wanafanya vitu kwa unyenyekevu, wanafanya vitu kwa kunyenyekea, kwa kutii, kwa kumuogopa yule ambaye amewaita ndani ya maisha yao. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka 6, naomba sisi tukatusomee mahali pale. Petero wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5 mpaka 6.
Vivyo hivyo
Vivyo hivyo
ninyi vijana
enyi vijana
watiini wazee,
watiini wazee, Naam, nyinyi nyote
ninyi nyote jifungeni unyenyekevu,
jifungeni unyenyekevu,
mpate kuhudumiana,
mpate kuhudumiana,
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi,
kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi
lakini huwapa wanyenyekevu neema.
na huwapa wanyenyekevu neema.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ulio hodari, ili awakweze
ili akawakweze Kwa wakati wake.
kwa wakati wake.
Kwa wakati wake inamaanisha nini? Umemngoja ndani ya maisha yako. Inasisitiza unyenyekevu. Kuweni mtu mpole ndani, Roho akakuelekeza wa Mungu. Because the Bible says in John chapter 4:24, those who worship God should worship in the spirit. Bwana asifiwe sana. Roho akaingie kwenu na akawakweza. Na anapowakweza Mungu naye atawainua kwa unyenyekevu. So wakati unapomngoja Mungu, sister, my brother, nyenyekeeni. Wacha maneno mengi. Ukiona hapa kuna maneno, toka. Ukiona hapa watu wanaongelea watumishi wa Mungu, hepuka. Maana kitakachoshuka hapo huwezi kujua. Inda, nyenyekea ndani ya maisha yako. Kama uogope Mungu, maana unamngoja akafanye kile ambacho unachotaka ndani ya maisha yako. Ni wewe unajua, sio mwanadamu. Hata mimi nikikueleza shida yangu hutaitatua, but God can. Bwana asifiwe sana. God can. Bwana asifiwe sana. God can. Mbona unipe leo na kesho nitake? Nataka kile ambacho sitataka tena. Na ndicho ambacho Mungu anafanya ndani ya maisha yetu. Kanyenyekee mbele zake. Ukitembea, ukifanya kazi, ukimwabudu Mungu, kanyenyekee mbele zake. Ukikaa na wenzako, kajifunze kuwa mtu mnyenyekevu ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio hekalu Mungu anataka kwa sasa. Hao ndio watu Mungu anataka. Usifikirie Mungu kumuinua mtu ni kazi ngumu. Kuna vitu vichache tu unaweza kufanya mbele za Mungu na akafanya ndani ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kajifunze kunyenyekea ndani ya maisha yako. Utakutana na Mungu ambaye hajawahi kukutana na mtu mwingine. Cha tatu, endurance. Mtu anaanza kuwa na ustahimili. Anastahimili ndani ya maisha yake. Anakuwa mtu wa kungoja, sio wa kuenda haraka. Usione watu. Zaburi ukisoma 37, ukisoma ukiendelea, Biblia inasema kwamba usiangalie kwa wale ambao wanaoenda mbele yako. Maana huwezi ukaelewa ni nini wanafanya. Wanaweza kufika mbele wakakaushwa. Na wewe labda umetamani pia uende kwa safari yao. Kuwa mtu wa kungoja ndani ya maisha yako. Kuwa mtu wa kungoja, stahimili. Tuko watu watakufanya ukalie. Watu watafanya ukajiulize kwa nini, why are you worshiping God? Kwa nini unamwabudu Mungu kila siku? Kwa nini unamuimbia? Kwa nini unaenda katika kanisa? Kuna yale yatakufanya ukafikirie. Kama Yesu mwenyewe akasema, Mungu mbona umeniacha? Na ni mtoto wa Mungu. Wakati watu walikuwa sasa wanamfanya kile ambacho kilipangwa afanywe tu. Mpaka akauliza Mungu maswali, mtoto wa Mungu mwenyewe akamuuliza, Mungu mbona umeniacha? Na wewe? Bwana asifiwe sana. Yapo, but stahimili my brother, my sister. Kuwa mtu wa kungoja ndani ya maisha yako. Kuwa mtu ambaye wa kuvumilia. Kuwa mtu ambaye wa kujua haya yapo lakini yanakuja kunitia nguvu. Bwana asifiwe sana. Stahimili, ngoja, ngoja, ngoja. Utasoma katika Yakobo mlango wa kwanza mlango wa 12. So never think it is you only going through the challenges and whatever. These challenges are all over.
Jua kwamba ikikuja kwako kuna mahali pengine inafanyika. Sasa kinachotegemea tu ni kwamba yule ambaye anayestahimili na akapate kupita ndiye atakayepata tuzo. 5, 5, 4. Wakati tunapomngoja Mungu, ile sasa njia ya Ukristo ndani ya maisha yetu inaanza kujidhihirisha ndani ya maisha ya watu wengine. Do you know we are the letter to the world? We are the letter in the eyes of people. Every day they are watching over us. Anything that happened contrary to a Christian, people provoke a lot. Anything that happened to people who are unborn again, nothing happened. Bwana asifiwe sana. Jua ya kwamba chochote kikifanyika kwako na kikaprovoke, huwa wana dunia wanaangalia macho, kinaenea kwa nguvu sana. So wakati tunapomngoja Mungu, jua ya kwamba katika njia zetu ambazo tunazotembea, tunatembea tukijidhihirisha njia yake Yesu Kristo. Wale ambao wanaotuona wanatuona tukitembea katika njia yake Kristo, tukimngoja yeye. Bwana asifiwe sana. Maana hatungoji tukiwa katika njia ya watu ambao hawajaokoka. So wakati tunapomngoja Mungu, ile Christian life sasa inakuja kudhihirisha. Watu wanaanza kuona wazi, huyu mtu ni tofauti. Huyu mtu kuna mabadiliko. Na vile anavyoongea na tukikombea when she was or he was is very different. Maana kuna kitu ambacho kinaendelea ndani ya maisha yake ambacho sio cha kawaida. So katika njia yako, my sister, my brother, uiangalie unapotembea. Usije ukakwasa Mungu, usije ukamkwasa na akasuia kile ambacho alichongoja. Ana alingoja kwa madhabahu siku zote. Wanaongea asubuhi yupo, wanaongea asubuhi analia, wanaongea anaenda, anaendea kuload. Kumbe hii vitu unaweza kuload ndani ya maisha, unaweza kuload ndani ya maisha yako, unaweza kuload ndani ya maisha yako. Ukiona mtu aka anapenda penda mkesha tu anakuja, yeye mwenyewe anaelewa kile kitu ambacho kimeanza kuloadiwa ndani ya maisha yake. Ukiona anaendelea ibada kuja kuja, kuna kitu kinaendelea ndani ya maisha yake. Yeye mwenyewe anajua what is happening. Akaendelea madhabahu, madhabahu, wanamuita majina, wanamcheka, anaendelea. But what happened? Ilitisha watu. Bwana asifiwe sana. Yesu hakulia ati nini? Alilia, Eloi masabakani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na baada ya kuangusha tu sauti na umeme unashuka. Bwana asifiwe sana. Waliokuwa wamesimama hawakusimama. Kila mtu alikuwa hivi. Wakati alimaliza tu Eloi sabaka, mpasuko ukashuka suddenly. Sasa wakati inapokuja kuna kitu hapo mbele. Walijaribu wajifiche chini, wanaona wafu wanapasuka, wanaamuka, wanaona dunia inabadilika kuwa kisa. Sema haya, kumbe sasa, kumbe ndiye tabaki kwa midomo. Kumbe alikuwa, yani alikuwa anafanya hawaelewi, anafanya hawatambui. Wanasema huyu mtu wa mwili tu, huyu ni mtu ya kawaida amekuja kutudanganya. Lakini yale masaa yalipofika ndio walijiuliza maswali, kumbe watajiuliza. Bwana asifiwe sana. So it is coming, ngoja inakuja, ngoja. Tumikia Mungu, kamtumikie na moyo wako wote, kamngoje ndani ya maisha yako.
Tano, obedience itakuwa wakati unapomngoja Mungu. Tutasoma katika Mathayo Mtakatifu mlango wa 7 24 25. At your own time. Should obey the command. Mungu akishasema enda, utaenda. Akishasema usifanye, hutafanya. Tutasoma pia na Mfalme wa Kwanza mlango wa 13. Siku moja Mungu akatuma mtumishi wake kutoka Yuda kuelekea Betheli. Akamwambia, enda waambie Jehoiakim mambo anayofanya katika madhabahu sio mazuri, na kunaenda kusaliwa mtoto ambaye atakayeitwa Josiah, na wakati atakaposaliwa atakuja kuharibu kila miungu yote. So wakati alipokuwa amesimama katika madhabahu yale, Jeroboam akifanya vitu vyake, Biblia inasema Jeroboam akanyosha mkono ili amshike na akapate kumwarrest. Biblia inasema kwamba wakati alipofanya mkono na ikakwama. Ilipokwama akaomba huyo mtumishi wa Mungu aintercede. Akaintercede, mkono ukarudi. Wakati uliporudi, Mungu alikuwa ameongea na yule mtumishi wake, usikule chakula na usiende kwa njia ambayo umekuja umetumia nayo. Rehoboam akamuomba akule, akakataa, akatoka. Wakati alipokuwa katika safarini, nabii mkongwe walioisha na upako, wadanganyifu, waasi, wakauliza ameenda upande gani? So wako mikora katika kazi ya Mungu, watakudanganya. Akapanda kwa punda, akafuata mtumishi wa Mungu, akamkuta amekaa chini ya mti. Alipokuta akamuuliza, wewe ndio mtumishi umekuja pale kwa madhabahu? Akasema ndio. Kuja twende tukapate kukula. Akamwambia Mungu alinikataza. Akasisita akasema roho wa Mungu pia ameongea na mimi. Sasa yule aliposikia roho wa Mungu, na kwa sababu ana njaa, akakubali. Hakusikia tena Mungu. Obedient. Ukimngoja Mungu itafungua mlango ndani ya maisha yako. When God say go in the church, you will go. Leave on what you are doing, you leave. So wakaenda wakakula. Alipokula alimaliza, wakati alipoanza tu safari na simba inatokea. Inamrarua. Inamrarua na ni acha punda anasimama kwa njia. Na mwili imeanguka na simba pia amesimama tu mbele yake. Simba huyo ni nani? Si ni Mungu ndiye alishuka. Obedient inakuwa ndani ya maisha yetu. Nataka nikapate kuacha na haya. Ngoja Mungu. Usichoke my sister, my. Ngoja Mungu ndani ya maisha yako. Usichoke. Hakuna mtu alikuita. Ni Mungu alikuita ndani ya maisha yako. Kamngoje. Kamngoje. Yuacha akakutendee. Yuacha akakutane na hitaji lako. Yuacha akapate kukufariji. Yuacha akapate kukuhifadhi ndani ya maisha yako. Yuacha akakutendea kila ambacho unachotaka ndani ya maisha yako. Kamngoje ndani ya maisha yako. Kamngoje kwa kila wakati. Kamngoje kwa kila saa. Kamngoje kwa kila sekunde. Hauwezi ukaelewa ni nini kitafanyika ndani ya maisha yako. Akakusaidie kama mtoto wake, akakusaidie, akakusaidie, akakusaidie ukaelewe katika safari, akakutendee kama mtoto wake. In the mighty name of Jesus Christ. Magonjwa yanaweza kuwa, lakini hayatakufanya kitu ndani ya maisha yako. Uchawi waweza kuwa, lakini hautafanya kitu ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Challenge inaweza kuwa, lakini haitafanya kitu ndani ya maisha yako. In the mighty name of Jesus Christ. Kama ngoja yuache ndani ya maisha yako, akapate kukutendea vile unavyotaka katika jina la Yesu Kristo. Sijawahi kuona mtu akingoja Mungu, Mungu akakosa kukutana na yeye. Sijawahi kuona mtu
Akimngoja Mungu, Mungu akamwacha. Kwa kila hatua ambayo anaifanya, Jehova yuko ndani katika jina la Yesu Kristo. Kwa kila jambo analofanya, Jehova yuko ndani, akakutendee, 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 akakutendee ndani ya maisha yako. Bwana anaweza na tosha. Nani aliye kama yeye? Naomba kama kwa mguu wako kasimame. Bwana anaweza na tosha. Nani aliye kama yeye? Bwana anatujali kama watoto wake.
Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, oh, anaweza Baba, Yesu anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, oh, anaweza Baba, Yesu, oh, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Baba, anaweza Bwana, oh, anaweza Baba, anaweza Bwana, anaweza, anaweza Bwana, anaweza, anaweza, oh, analinda Bwana, Yesu, Baba, analinda Bwana, analinda, analinda Bwana, analinda, analinda. Tawala, tawala, tawala Jehova, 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 ongoza, ongoza, ongoza Jehova, ongoza, ongoza, ongoza Jehova, ongoza, ongoza, ongoza Jehova, oh, tawala Jehova, oh, tawala Jehova, Baba tawala Jehova, oh, tawala Jehova, Baba tawala Jehova, Jehova tawala Jehova, Baba tawala Jehova, oh, tawala Jehova, oh, tawala Jehova, Baba tawala Jehova, oh, tawala Jehova, Baba tawala Jehova, oh, tawala Jehova, Baba tawala Jehova, oh, tawala ninakuomba, Baba tawala ninakuomba, oh, tawala ninakungoja, Baba tawala tunakungoja, Baba tawala tunakungoja, oh, tawala tunakungoja, tawala,
Baba, tawala Jehova, tawala Baba, tawala Jehova, tawala tunakuomba, tawala tunakuita, tawala tunakuomba, tawala tunakuita, tawala tunakuomba, tawala tunakuita. Ongoza, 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 ongoza watoto wako, ongoza ndoa zetu, Jehova, ongoza maisha yetu, Baba, ongoza watoto wangu, Jehova, ongoza moyo wangu, Baba, ongoza nyumba yangu, Jehova, ongoza mume wangu, Baba, ongoza, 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 ongoza nakuomba, ongoza Baba, ongoza Jehova Shama, ongoza Baba, tawala, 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 tawala. Baba, tumekuja kwako, oh, tumekuja Baba, oh Baba, tawala, tawala, tawala. Inua kinywa chako ukamwambie Bwana akutawale. Inua tu sauti yako ukamwambie Bwana akutawale, atawale moyo wako. Tunapongojea Bwana, ukamwambie Bwana akutawale. Tunapongojea Bwana, ukamwambie Bwana, oh Yesu, ninakuomba utawale moyo wangu. Yesu, ninakuomba utawale watoto wangu. Yesu, ninakuomba utawale maisha yangu. Yesu, ninakuomba utawale mioyo yetu. Tunakungoja Bwana, tunakungoja Bwana, tunakungoja Bwana, tunakungoja Jehova, tunakungoja Bwana, tunakungoja Baba yetu, tunakungoja Bwana, tunakungoja Baba, tunakungoja Jehova, tunakungoja wewe peke yako, tunakungoja Bwana. Oh Yesu, tunakungoja, hatuna rafiki mwingine ila wewe Bwana, hatuna msaada mwingine ila wewe Jehova. Ni wewe tunakungoja Bwana, ni wewe tunakungoja Jehova, ni wewe tunakungoja Bwana, ni wewe tunakungoja Baba yetu, ni wewe tunakungoja Bwana, ni wewe tunakungoja Bwana. Hapo imefika Baba, sema ni wewe. Hapo imefika Baba, nasema ni wewe. Hapo umenileta Baba, nasema ni wewe. Watoto wangu jinsi walivyo Baba, nasema ni wewe. Oh Baba, oh Baba, oh Baba, oh maisha yangu jinsi yalivyo Baba, nasema ni wewe. Oh, nasema ni wewe, nasema ni wewe Ni wewe. Jehova, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Jehova, nasema ni wewe. Oh, nasema ni wewe. Jehova, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Oh, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Oh, nasema ni wewe. Baba, nasema ni wewe. Sema ni wewe.
Baba, katika jina la Yesu tunakupa sifa na utukufu. Asante kwa kunena na mioyo yetu. Tunakutukuza Bwana. Tunakupa sifa na utukufu Mfalme. Asante kwa kutumia mtumishi wako kunena na mambo makubwa katika maisha yetu Bwana. Tunakushukuru maana ninajua kuna kitu kikubwa ambacho umepanda ndani ya mioyo yetu Baba, ili tukaweze kukungojea wewe, maana msaada wetu unatoka kwako. Ninakupenda Bwana, asante kwa kila mmoja ambaye amekuja katika ibada hii. Baba, ninajua hata tunapotoka kuna kitu kikubwa ambacho umefanya katika maisha yetu. Jina lako likapewe sifa, Mfalme wa amani, maana hatuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hata tunapotoa dhabihu na sadaka za ibada hii Baba, maisha yetu yakaweze kuwa ya manufaa katika ufalme wako, maana wewe ndiwe umetuumba ili tukaweze kukutumikia. Jina lako likaweze kupewa sifa, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu tunaomba na kuamini. Weka tu mikono yako pamoja kaweze kumshukuru Bwana.